Hello guys, and in today's video we're going to talk about venye our interior CS, that is Murkomen, ameweza kwenda everywhere, anapewa mic, anapewa, ana get your chance ya kuongelelea the way their police are entitled to use their guns effectively. And there is this recent video amefanya leo, akaweza kusema that if anybody goes to destroy ama kudistract a police station or any other institute that belongs to government, they should be shot na wakuwe dealt with, and that matter should not be taken to court, and if it exceeds ipelekwe kwa koti, wataweza kupea the police who shoot, mwenye atashoot ataweza kupewa wakili ama a lawyer kumdefend. And this is not the first time tumeweza kuona pia after maandamano ya 25th aliweza kusimama somewhere else akasema that askari wa shoot.
Tuingie hata tuachane the older video yenye watu actually walionanga, tuende tu straight into ya leo. First of all, tunafaa kusema like hakuna mtu ako na issue polisi akijiprotect yeye, but tuko na issue wakitumia excessive force kwa msee hata wa attack. Tuko na issue wakishoot protester. Hakuna mi everything naonanga about history ya kuinvade police station na kwanza zile vitu zili happen huko Kikuyu kuchoma, hizo tunajuanga na watu wamelipwa au wadeal, like kuna way ya kudeal nao, kuna kuwashika wapelekwe ndani, na wakipelekwa ndani juu ya vitu kama kuchoma police station ama nini, obviously hizo koti itawa sentence venye inataka, hiyo ni side yao. Hao watu wanafaa kushikwa kama criminals. But sasa hii story ya polisi wanafaa kushoot protesters, polisi sijui wanafaa kufanya nini, sababu sasa mmepatana na polisi kwa barabara, tuseme huko Mombasa Road ama Thika Road, mmepatana naye kwa barabara, yes, mko kwa protest, anakushoot juu ya nini? Ana protect nini? Lami, sababu lami huwezi ng'oa uende nayo. Hizo ndo part sielewi sana anaongelea nini, na tutacheza hii clip tu sahi. Sielewi like anaongelea nini Murkomen, sijui anataka watu like, sijui anataka
I think anatry kuonyesha like if the police wako na right ya kushoot as long as the government is standing with them. Like ni kana waassure that you guys si mko na bunduki, mbona like mshindwe na watu? Unajua kuna places unakutanga kama siku ya maandamano polisi ako overpowered na watu, like anawambia like ukishoot mtu at that time, like we got you manze.
Oh yeah.
Kama ni kushoot yenye itafanya like kujiprevent na watu wakikuoverpower, then do it. But the only thing yenye nachukua ni venye anaambia hao polisi, anawaambia wa shoot, what I get other way, like what I translate in other ways. Wao wakienda maandamano waone ni kaa like watu like wanashootingi hata kama hawajapewa orders, like wanashootingi tu kushoot. And like venye anawapea hii, like anawapea kiburi ama anawapea the power, hao polisi ni watu tunajuanga like ni kama they don't function well. Juu utamwambia asishoot watu wana protest juu wako peaceful, but utakuta tu hakuna maandamano itaifanyika Kenya like ukute kama hakuna mtu ameshutiwa, like hata kama watu walikuwa peaceful to what extent, of which watu wanakuanga peaceful until waanze kurushiwa tear gas. Hapo ndo chaos zinaanzanga, everything inaanza kuwa like juu wakiteargasiwa for long wanaanzanga kuretaliate, wanaanza kutupa mawe back.
Okay, nataka tu watch clip kwanza alafu tukuje tuongelee pia story ya goons. Juu goons pia wakiinvade hizi protest ndo some zinaanza ku get violent. Juu wao wanaanzanga kuvunja vitu za watu, kupiga watu marungu. Na pia hiyo part nilionanga kuna time maandamano kaikuwa na maandamano polisi wakose ku show up. Some maandamano ina dying down hata.
Maandamano itakuwa peaceful.
But once wame show up waanza kurusha tear gas. Ni kaa inakuanga ku aggravate. Kwanza acha tuone hii video ya Murkomen ndio wasee wajione, juu niko sure tungeanza hata na hii part.
Okay.
Mngetumia bunduki kupiga hawa asingekuwa na shida kabisa. Si mmesikia hata leo nimetangazia kila mtu kwa Kenya. Sio ati ni siri tena. Yeah, nimesema askari mwenye atasumbuliwa ati anapelekwa kotini kwa sababu alitumia bunduki kujichunga ama kuchunga police station ama kuchunga bunge ama kuchunga government office kotini ama wapi, mtu akijaribu kwanza hawezi, because hatuta cooperate. Yeah, we will not cooperate with anybody who is trying to punish police officers who have done their job or protect themselves, protect their life. Hakuna, haitawezekana. Ya pili, police officer mwenye atakuwa na shida yoyote tutamchukulia wakili. Hakuna vile tutawacha ati police officer ahangaike tu peke yake. Na mtaona hiyo maneno ikisonga ikisonga ikisonga. Wala tu usitumie sasa hii nafasi useme haya kwa sababu nitachungwa, wacha niende nitembelee jirani hapo ni test. Hapana. Yani you already know kwa your standing orders what it means.
Me what I think kutokana na hiyo video, me I think yes, like kama ni police station inaenda kuwa invaded, like Watu washutiwe kani hiyo place, like mmekuja kwa police station mnataka kuchoma police station, ama mmekuja kwa county offices mnataka kuban.
Kuna way ya kudeescalate hivyo.
Kama ni kushutiwa hiyo time, watu washutiwe basi.
Kuna way ya kudeescalate situation kama hiyo.
Mi sina shida.
Najua most of the time mtu anaenda kuchoma police station ni watu wamekuwa hired ama watu wako na goal fulani na hiyo police station. Juu wewe hakuna siku utaenda kuandamana, unaenda kuchoma police station ama hata unakaribia police station for nini?
Ati naenda kuchoma police station.
The only time actually niliona watu walikuwa wafaa kwenda police station ni ile time ule boys alidie Central.
Albert Ojwang, watu walienda kwa Central.
Wangeenda wasimame hapo Central waseme kila kitu inafaa, CCTV inafaa kuwa produced, mwenye alidelete, na najua si ati ukidelete kitu inapoteanga, especially kwa hard disk inaweza kuwa recovered. Wangeenda wa demand hizo vitu nje ya police station, but hata sio kuchoma. Juu hata mkichoma mnachoma the same evidence mmeenda kudemand. Hakuna mtu atai toka aende kuchoma police station in the first place. Kwa hivyo wanafaa kuangalia vizuri mwenye anatumana hiyo police station ichomwe na nani, ikishachomwa pesa itatoka wapi iende ijengwe? Juu hapo hivyo ndo unaona game inatokea kuchoma police station, juu wanataka pesa ya kwenda kujenga hiyo police station tena.
True.
So ndo pata hata wanafaa kujiangalia hao kama government. History ati oh sijui hakuna mtu atai atoka asubuhi ende. Niliona juzi wamechoma magari somewhere huko Shago Nyanda. Like hakuna mtu atai toka za government.
Na hizo gari zilikuwa bedhe gari fiti. Niliona hiyo video ya.
Hakuna siku mtu atai toka ende achome kitu ya mtu unless mko na beef, hiyo ni personal reason. Uko na beef na huyo mtu maybe mtadili, but kitu like ikuhusu, like hii gari unajua ukichoma ni wewe bado utalipia. Kwa hivyo it makes sense.
Utaenda kuchoma.
Kwa hivyo hata hawa wasee walikuwa wanakaa hired, the ones naongelea kuchoma magari. Si kumbuke video nilionanga wapi, but ilikuwa somewhere either Nyandarua ama Ol Kalou ama somewhere nini, hao wenye wakichoma magari ulikuwa unaona ni wasee wamecover sura, like ni wasee walikuja hapo na target fulani.
Online.
Hakukuwa, ilikuwa watu kama watano na already ina
Na walikuwa wanatoka from, walikuwa so courageous, wanatoka from one vehicle to other. Wanaenda hadi wanashikashika hizo mawaya ndio iache kama imechomeka kabisa. Like si ati wanamwagia petrol or anything, wanaishikashika hadi like ni mtu anajua chenye anaenda kufanya na place anaenda kuguza.
Sasa kama hao ni criminals, hao sio protesters.
Au ni criminals.
Shida tuko nao na Murkomen na statements zake ni juu polisi wata interpret in another way, like watatumia hii story yote kwa protester, na hii sasa itaenda south kwa
True, even ndo nasema Juu wataona wako covered na pia watakuwa wanakuja na ile story ya they are protected by the government, juu like government ndio iliwapea go ahead, so watakosa excuse ya kusema like protestants walikuwa wamekuja against mimi, protestants walikuwa wameni overpower and all that, that's why nilishoot. But that happening like that way, unaonanga tu crowd mingi wanashoot tear gas mbili alafu moja ni live bullet, even though what happen.
Nini, tukiendelea na hii video tutachezea the viewers. Kuna pali anasema like wakikuja, yes, ukipelekwa mbele tutakupea lawyer wa bure. So cheki ako ready kucover makosa nini,
Of which amesema, of which si lazima upelekwe, like literally upasi kupelekwa, hawata cooperate, but in case hiyo court ikuwe persistent watakuprovidea lawyer.
wata cooperate, wamesema wata cooperate. Kwa hivyo anawa encourage kushoot watu, na part of the reason hata
Anaambia wajinga gumbaru like wataenda kushoot, wana support hiyo.
na kuna mapolisi wako hapo nyuma wana support hii statement. Sasa ndio part sababu unajua obviously wale wasi walichoma ile koti Kikuyu na hao wase tumetoka kuongelea Ol Kalou, hizo ni very two different things from maandamano. Wale wase walikuwa hired for your purpose.
For that purpose.
Hakuna siku mtu ataenda maandamano achome police station, sijaiona hiyo unless sijui.
Mi I think place yenye unakumbuka ile time last year maandamano ikiwa ile kikiwa imeshika sana ya Gen Z, kuna some road like yenye na justify like watu wameenda protest but wakaenda wakafanya other things, na justify ile ya last year tuliweza kuona kuna barabara iko imejengwa. Mi hapo MCA ama sijui nani mwenye alitembeleshwa kwa matope, mi ofisi zake zingeenda zichomwe, mi singekuwa na shida because hakuna kitu wanafanya.
Ilikuwa nini, Syokimau, ilikuwa Syokimau.
Mi sina shida, like hiyo mi naweza justify.
But nini, SMC actually anafaa kutoa pesa kutoka county government ndio ajenge like nini, ajenge barabara. Saa nini isipompea, like gavana mwenyewe asipompea allocatea pesa, ni ngumu ajenge juu hawananga pesa ya kudevelop roads.
Pesa. Sasa nasema like ile yenye tumekuwa ni kama unaona ka police station, unaonanga kuna police station kaa ya Kasarani for example, ama allegedly I solving most of the cases zinaendanga Kasarani.
Hizi kwanza hizi controversial.
So like watu wa Kasarani wakizungana, watu waende protest, waende wachome Kasarani, hata siwezi hurumia.
But ni ngumu ihappen hivyo. Hiyo ndio point, like watu watakuja waandamane hapo nje.
Ni ngumu happen.
Na since wanajua hii police station ndio inafaa kuanza kuwaka, watachoma waanze from scratch.
True.
Watasema wase wote wakuwe transferred. So part ya kuwa kuchoma, hiyo ndo Murkomen anajaribu kuingiza ndani ya protest, but watu wa protest na kuchoma ni two different people.
True. Kuchoma ndo like inakuanga motive inakuanga different. People, true.
Hao mimi najua ni hired. Like wase walichoma hiyo koti ya Kikuyu na wase walichoma hizo vitu za Ol Kalou ama Nyahururu somewhere huko ushago. Hao wase Hao ni hired. Hao hakuna venye ni protesters.
Yeah.
Sa Murkomen anafaa kugani. Na amesema hii kitu mara mbili. Sasa nataka kuona the next protest actually itakuwa aje juu sasa inaonekana vitu zita get risky kwenda plan. Na hivyo ndo wanataka, I guess, kama government.
Na watu wana na pia watu wana plan kwenda Sabasaba maandamano.
Saba saba, kwa mimi naweza sema I don't think yet ni a good nini, a good time ya kutokea. Tunafaa ku build up on a national goal, like tujue kama tunataka kuendelea kuprotest, kama tunaenda kuprotest, kama this time tunaenda kuprotest juu tunataka tu Ruto aende, tunafaa kuunganisha basi tufanye one long protest, maybe hata tukae kwa barabara like 2 weeks, like hatuendi home, watu wanaenda kwa barabara, mna change, ni kama mna change shift, wase wengine wanabaki, unarudi kwa nyumba kulala na kuoga, kesho unarauka unaenda protest.
For a month.
Sasa hivyo sijui tunaweza fanya for how long, juu pia mfuko zetu haziwezi, wengi wetu hatuna kakitu, sijui tunaweza fanya aje for how long, juu hii story ya kuendanga once a month ama twice a month sidhani ina build results.
True.
Sasa watu wanafaa kudecide ni either hiyo, na sitaki kusema, although watu watakuwa against sisi na hii statement, but kama ni hiyo strategy tumekuwa tukirun nayo, afadhali sasa tuende to build a political party
Yenye itakuja kusimamia 2027 tumtoe kwa kura.
tutakuja kupiga nao Ruto 2027. Juu sasa sioni haja ya nini kushinda tumefanya hii protest ya once a month, juu tuna lose a lot of people. Kuna wase kama huyo boys mwenye sasa anasemekana ako brain dead, Boniface, ni Boniface Mwangi, ah, sio Mwangi, Kariuki, Boniface Kariuki huyo, like kama hiyo day hakungekuwa na hizo protest, most likely angekuwa shot.
Kariuki.
Na vitu kama hizo ndo Murkomen ana encourage kushoot tu mse alikuwa bystander, alikuwa tu anauza mask. Hizo ndo vitu Murkomen ana encourage. Sasa tunafaa kuangalia either tujiprotect, na hivyo ndo gava inataka watu kama mimi wenye watengeza baridi wase sawa, watu kama sababu mi naona like ni either one of the two. Either si tukae kando tu form a political party, tufanye siasa venye wao wanafanya siasa mbaya, lakini saa yetu tuifanye tukiona the future, ama kama ni kuamua kwenda kwa street, hatutoki kwa street until that guy atoke kwa ofisi, ama hata huyu msee atoke akuwe fired.
But aliuliza akitoka ataenda wapi ama ataenda aje?
Si anarudi kwake home Karen ama whatever place anakuwa na nyumba ama kwa zile mashamba zake.
Sugoi.
Huyu msee ako na shamba kila mahali Kenya, atafute place ya kuenda basi, arudi kwake. One of the two, ni either hiyo, one of the two. Kama tunapanga protest ingine ni hiyo, like tukae kwa barabara up until atoke. Na siongelee story ya kuinvade State House, siongelee story ya kuinvade anywhere. Like ni ile inaitangwa civil disobedience, like tuko kwa street every day, every day tunasema tunataka aende. At some point hizi tear gas zita run out,
Hizo maji zitaisha pia.
zitaisha. Kwa hivyo ni sisi to decide sasa, na tukatokea watu kama mita 2 hiyo town, for sure hata maliza siku 5. Hiyo ndio kitu watu wanafaa kujua.
And moving on forward, kuna story yenye imekuwa ikiendelea ya Dyana Codds. Dyana Codds aliweza kuandika kwa Instagram yake that "I love my president and I stand by that."
Tumechange to entertainment. Oh.
Imeweza kuleta a lot of reactions from Kenyans.
So hakuna shida ya kulove president wake. I think kuna hii caption ingine, just no country with bad governance is better than one with no governance. You can't change the current leaders, but you can change the coming generation of leaders.
Leaders.
Ako na point hapo, but kuna other screenshots I think ndo zimepotelea, sababu watu walianza kugo against yeye na akaanza kuongea, akaongea mambo matope. Hizo ndo hatuna, sijui kama umepata
Mi niko na hizo za "I'm sorry, it was a dare," sijui nini nini hizo.
Ah, hiyo ni more of zizi, hiyo ni more alikuwa anajaribu kufix afterwards damage ameshafanya, but post ya kwanza iko na shida ya akipenda president wake, ni relationship yao wakiwa wawili.
Ilikuwa inside joke. The damage yenye amesha cause.
Post zingine zile zilikam, kuna post alikuwa anasema, sijui naweza ipata wapi, but alikuwa anaongelea like nini, nakumbuka watu walicomplain huu president walituma goons waende wakarape wale madem tao. Sasa alikuwa anasema ati kwani yeye ndo aliwarape. Sasa vitu kama hizo ndo zilifanya watu wakakasirika more about her. Unaona kuwa insensitive kwa kitu kama hiyo, considering pia yeye ni dem. Sasa hizo ndo vitu zilifanya wasi wakajam na yeye.
Niko na hiyo actually yenye umesema. So like it happened like this: after amepost hiyo story, I think watu walianza kuwa outrageous na yeye, akaenda akadelete hiyo post. Venye alikuwa amedelete, someone like our activist, she's actually an actress but sahi like anakaa more of an activist, that is Wanjiru Stevens, alikuwa sha screenshot, and after amesha screenshot yeye ndo aliweza kuzisambaza. And after ameweza kuzisambaza, Dyana Codds alinotice na akamtext kwa Instagram yake, akamwambia kama anaweza delete hizo post.
And of course
Sasa hapo alikuwa kwa damage control dyana codds.
akasema sijui, "Hey, please delete my story, you will." Akakujibu like Wanjiru hakujibu. So akaenda akamwambia, "You will pay for the damages cost. I'll let my lawyer handle it."
Nani huyo will pay for Sasa yeye ndo alipost the first post.
Dyana Cods sasa.
Sasa hii kila mtu amepick up. Juu hata sisi kama blog yetu imepick, STV imepick history yote. Sasa tutalipaje damages?
Sa akaanza kumwambia like, sasa ndo Wanjiku Steven akamwambia like hakuna damage zimefanyikana, wewe ndo ulianza, and kuna like before uanze kuongelea vitu mingi kuhusu hiyo story, like ujue kuna vitu mbaya zilihappen, kama watu waliweza kurepiwa during hiyo time ya goons waliweza kutumwa wakarape madem hiyo time ya protest and everything. So dem akaenda akauliza, "Who raped the women? Ruto?" Like na question mark. Sasa huyo ndo dyana codds ndo akasema hivyo.
Oh, kwa hivyo but sasa anaelewa, huwezi sue mtu for kitu wewe umesema. Yeye ndo alipost akasema yeye anapenda president wake. Sasa outrage imecome from it, huwezi enda kusue watu. Ati saa mimi ni screenshot nikarepost. Juu tume screenshot hata sisi basi tuongeze kwa hiyo sue yake. Tume screenshot tukarepost pia sisi.
Hata Nairobi Gossip kila mtu nimerepost.
Kila mtu amerepost. Na ni yeye ndo alianza hii kazi yote. Yeye hakuwa dare, hakuwa anajua kuna brand ya kuprotect. Juu sasa hii ako damage control. Na first of all, sijui hata alikuwa na dare, kuwa dare kufanya nini. Juu at first nilikuwa nafikiri hata ana promote ngoma. Nikaenda nikaona like dyana codds mwenyewe hajakuwa na anything inaenda kutoka Set It. Unless amekuwa na a few remixes hapa na pale, which sijapatana nazo. Hajakuwa na anything like inaitangwa aje?
Diwa.
Ni die hivi. Hajakuwa na anything like ina nini?
Ina trend ama like
Ngoma like ina, unajua ukishatoa hit moja unafaa kuwa na kahit kaingine kako na huko nyuma.
una push.
Kuna ngoma fulani hapa na Toxic Lyrikali ya one month ago. Hiyo pekee I think ndio inafanya fiti. The others bado ziko tu hapa katikati, ziko almost there. But I think hii ya Toxic Lyrikali maybe hiyo tu peke yake. Kwa hivyo sasa sielewi ni either ana push hii juu already isha work ama ako na another one ina come,
Ama kuna ngoma inakam, but watu
but hajapata ngoma kama Set It, but hizo zingine ziko tu sawa.
tunaweza sema like damage isha happen juu watu wameunfollow na pia akaweza kuweka account yake ya Instagram private.
Sidhani imehappen, but time will tell kama watu najua kwa ngoma ni tofauti juu as long as unaweza produce hits, unaweza
Unaweza rudisha back fans.
like unaweza stay above hiyo ufala yote yenye watu wanaweza juanga wewe ni msee mjinga, but as long as unaweza produce hits watu watakunini, watakusikiza tu.
Takusikiza tu.
Sasa ni up to yeye ajue kama talent yake iko level high enough ni anaweza ongea ujinga na bado. But kupenda president wake actually sio shida. Juu unajua pia watu wanafaa kuelewa ni democracy. Like unaweza penda lazima obviously at the moment hata tunajuanga tukarudi to election saa hii Ruto atapata at least 30% of the votes.
Na your opinion, tunapaswa kurespect other people's opinion pia.
Kwa hivyo tunafaa kujuanga hivyo. You know one thing watu wanafaa kuwa wame accept, like 30% ya watu watavotia Ruto, whoever atavote watavotia Ruto. Sa the same thing dyana codds inaweza kuwa kwa that 30%. Sa the one thing anafaa kuwa na learn ni either akuwe talented to an extent of which sidhani yako, maybe in future to an extent like anaweza ongea ufala yake na nini na anatoa ngoma hits.
Upon crowds.
Kwa hivyo hata ukiongea ufala watu wajali, wanasema ule demu hutoa hits. Ama ni akuwe ready kupatanga backlash kama ina. So far nimeona hata hayuko ready. Once ameenda private inamaanisha yuko ready for the smoke. Inamaanisha unatoroka history yote. Sasa sijui.
And umeweza kuona story ya Diamond? Hiyo video ya Diamond ina trend.
Video ya Diamond tumeona obviously.
Your view.
So tuwachezee video ya Diamond obviously.
No, like, what do you say?
What is that for?
For TikTok.
That was just TikTok.
No.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with.
What's good?
We in New York, I'm here with.
You said what?
I say, yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Oh, what's my? Okay. I didn't get it. Like you talk too slow. This platinum's all the way from Africa.
Yes, sir. Yes, sir. Yo,
Interesting part ya nini wake kuinterrupt.
Mi the first thing mi hata mi shida yangu ilikuwa ni kizungu hakuwa anaelewa at first interview, the video ikianza, ni kizungu hakuwa anasikia ama like
So obviously mimi ndamtetea nikisema tu walikuwa kwa barabara first of all. Sisi tunasikia from a mic, of which the guy, the host mwenye anaongea na yeye anaongea from the mic. Na Diamond anasikia from mdomo. Sasa kwetu obviously tutasikia more clearer than when Diamond anasikia, juu Diamond ako kwa street. Street obviously iko na kelele. Na plus pia huu boys anaongea fast na pia Diamond na English ni two different things.
Sasa hapo tunaweza mdefend tuseme actually huyu alikuwa anaongea haraka na ako kwa barabara place iko na kelele.
Na Diamond anataka space ndogo ndogo.
We point yako ni gani? Point yako ni gani kwa?
Point yangu nilikuwa dhani like ni kizungu tu ilikuwa inampita.
Si ndio inaweza mpiga chenga, but pia unafaa consider kulikuwa na kelele.
Na kelele ni excuse.
Plus ni good content. Sijui mbona pia alistop. Juu every time Diamond anafanyanga all of these videos, sidhani ziumchomea as much as people hufikiria. Mi kwangu nazipenda actually. Hizi ma video zake za English juu zinatuachanga tukiongea na nini.
Na hiyo tunamjenga in a way.
Inataka tukiongelea Diamond every other time. Najua sasa kwanza ako, the reason ako US ni juu ako nini, anawa ku drop album yake. Sijui na drop lini. So juu walifanya ile ngoma na BN, sikushua ngoma ilikuwa yake ama ya BN. Kwa hivyo sidhani hiyo ita make it to the album. Maybe watashoot video about the song later. Juu imework.
Imewaka, imewaka, imewaka.
Ulionanga aje?
Imewaka sasa niliona aje imewaka.
Iko kila mahali saa hii. Hiyo katamu.
Iko kila mahali.
Si uko sure kama hiyo ngoma ita make it to the album. But najua sasa ana promote hiyo album ina come. Sijui na drop lini. I think at some point ilikuwanga na details. Sijui ziliendanga wapi. Ilikuwanga na details kuhusu hiyo album. But sijui ama ni a previous one. Juu niliachanga akisema ana drop, anapanga kufeature artists kadhaa, sijui nini nini. Ilikuwa artist wa majuu mostly. Kwa hivyo Diamond plus tuko sure na hits, tuko sure kutakuwa na mapiano kiasi. You know, at least tuko guaranteed. The one thing nimekam kunotice ni brand yake imechange. Sasa anafuata more international than anashughulika na nyinyi East Africans. Nyinyi mko on the sidelines sahi, but pia inalingana. Najua sasa ako signed under, I think ni Universal. Kwa hiyo vitu zake zimebadilika kiasi. Kwa hivyo so anakimbizana na kina Diamond na Davido. Hata kuna picha hapa akiwa na Diamond na Davido na BN. Niliiona wapi? Somewhere tu.
Niko nayo. Walikuwa bado New York. And I think that's it for this video. Don't forget to like, comment and subscribe.